Mwandishi wa habari na mtangazaji wa redio katika kituo cha Habari Njema huko Mbulu mkoani Manyara, Augusto Hamis na mpenzi wake Margaret wamelazimika kufunga ndoa yao hospitalini mara baada ya kupata ajali akielekea saluni kujiandaa na maandalizi ya ibada ya ndoa yao na kuvunjika mguu. Agustino pamoja na Margaret, licha ya kutokea kwa changamoto hiyo, wamehakikisha wanatimiza azma yao hiyo ya kufunga ndoa. Akinukuliwa amesema kwamba naomba shamra shamra zote mlizokuwa nazo ziendelee, mimi nipo pamoja nanyi, naomba muwe na furaha, alisisitiza Agustino akiwa kitandani. Kwa upande wake bi harusi pia amesema kuwa asingeweza kuahirisha harusi hiyo. Wakati wa ndoa yao katika hospitali ya Lutheran Karatu Novemba 20 mwaka huu wa 2021, wanandoa hao mbele ya padri, wazazi na baadhi ya mashuhuda walivishana pete na kuapa kupendana daima katika hali yoyote. Ndugu anasema saa chache tu kabla ya kwenda katika shughuli hiyo muhimu, Agustino akiwa katika usafiri wa pikipiki kuelekea saluni akiendeshwa na nduguye, walipata ajali katika eneo la Rotia chini ya mita chache kabla ya kufika barabara kuu ya kuelekea Karatu mjini, ambapo alikuwa akijaribu kulikwepa gari lililokuwa mbele yao na matokeo yake kuanguka na mguu wake ukavunjika na kupata majeraha katika maeneo ya mikono. Agustino amesema kwamba tukio hilo litabaki kuwa historia katika maisha yake pamoja na mkewe, na kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu wote wako salama. Ni moja kati ya matukio ambayo yamezua gumzo, hasa imekuwa ni nadra sana kwa wanandoa kuamua kuendeleza ndoa yao wakiwa katika kitanda, kwa sababu baadhi wamekuwa wakiakhirisha wakiamini labda pengine ni mikosi, labda pengine kuna watu wamekwisha kutia mikono yao na vitu kama hivyo, lakini hawa wao pamoja na majeraha yote, hasa kuvunjika kwa moja ya viungo muhimu, wameamua kufunga ndoa hivyo hivyo. Na ni moja kati ya habari ambayo kwa namna moja inasikitisha, lakini kwa wakati mwingine inatia moyo, inawafanya wale pengine ambao wangeweza kukata tamaa labda pengine kwa matukio kama hayo, basi na wao kuamua kuiga mfano wao. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia muda wote. Usahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia na kusearch huko Google www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.